Uchaguzi wa serikali za mitaa uko karibu kabisa, unakaribia sana. Ni hivi karibuni tumesikia tangazo utafanyika mwezi Novemba, na wananchi wanaosubiri kwa hamu sana kutengeneza safu tena za kiutawala kutoka sasa kwa miaka mingine mitano ijayo. Ingekuwa ni binadamu tungesema uchaguzi uko pua na mdomo, yani umbali wake uko karibu sana, lakini yako mambo ambayo ni muhimu sana kuyafahamu kwa siku ya leo. Mimi ni David Rekiza Rwenyegira, Big Daddy, lakini niko na mwanasheria ambaye atajitambulisha mwenyewe. Karibu sana.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Kadete Mihayo, ni mwanasheria kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Nimetafuta mwanasheria kwa ajili yako wewe unayenitazama. Kwa nini nimemtafuta? Ni kwa sababu baada ya tangazo yako mambo, sisi wananchi tuna mambo yetu, lakini pia tunasubiri kwa hamu huo muda ufike na tuweze kufanya hiyo. Lakini mwanasheria, kumekuwa na baada ya tangazo, wanasiasa wamenyanyuka, wametoa mawazo yao. Wako ambao wanajitayarisha wakisubiri serikali itakavyokuwa ikiendelea kuelekeza TAMISEMI namna ya kufuata hatua kwa hatua kuelekea kwenye uchaguzi, lakini wako ambao wamesema hapana, TAMISEMI haina mamlaka ya kusimamia uchaguzi kwa sababu haya mambo yote yalishapelekwa kwenye sheria mpya ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Wanakwenda mahakamani kuizuia TAMISEMI isisimamie uchaguzi, na wanawaeleza wananchi kwamba hawa sio. Sasa tunaomba ututoe kwenye huu mtanziko mwanasheria, ili huyu mwananchi ambaye anatutazama kwa sasa aweze kujua uchaguzi upo au la.
Nashukuru kwa swali zuri. Uchaguzi upo. Na kwa nini upo? Upo kwa sababu ya kisheria. Nguvu au base au misingi ya TAMISEMI kuendesha uchaguzi huu ni kwa mujibu wa sheria za serikali za mitaa sura 287 na sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji sura namba 288. Sheria hizi zimetambua au ndo zimeelekeza katika mamlaka za mitaa kuwa kutakuwa na mitaa pamoja na vijiji. Na sheria hii pia au sheria zote mbili zimeelekeza kuwa kwenye mitaa kutakuwa kuna kamati za mitaa na vijiji kutakuwa kuna halmashauri za vijiji, ambazo hiyo mitaa pamoja na vijiji zitapaswa kuwa na viongozi ambao wametajwa pale. Na sheria imeenda mbali zaidi kwamba viongozi watakaopatikana watapatikana kwa mujibu wa kanuni ambazo zitakuwa zimetungwa na waziri ili kuwezesha uchaguzi ufanyike ili vijiji au mitaa iweze kupata hao viongozi wa maeneo hayo. Kwa hiyo TAMISEMI kwa mujibu wa sheria hizo mbili ndio imepelekea kutunga hizi kanuni ambazo zitapelekea kufanyika kwa uchaguzi ambao tunaenda kuufanya tarehe 27 Novemba. Swala la tume nitolee maelezo kwa ufupi. Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni sheria mpya ambayo imetungwa mwaka 2024, lakini ndani yake katika majukumu imebainisha kwamba tume hii itakuwa na majukumu mbalimbali. Na jukumu mojawapo ni kusimamia uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji, mitaa na wajumbe wa halmashauri za mitaa pamoja na halmashauri za vijiji. Lakini sheria hii imesema kwamba jukumu hili la tume litaanza kutekelezwa pale ambapo sheria itakuwa imetungwa, itakapotungwa na Bunge. Tunavyoongea mpaka sasa hakuna sheria ambayo imetungwa kuipa nguvu tume kuweza kuratibu uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na sheria hii bado haijampoka au haijachukua yale madaraka ambayo sheria za mamlaka za serikali za mitaa imempa waziri kutunga kanuni. Kwa hiyo tunavyoongea sasa, TAMISEMI ndio yenye jukumu hilo na inaendelea kuratibu uchaguzi na maandalizi yapo katika hatua mbalimbali.
Kuna jambo ambalo ningetamani ulitolee ufafanuzi kidogo hapa. Na ninahisi si wananchi wa kawaida tu jambo hili linawasumbua, lakini naona hata wanasiasa, hata watu wengi sana linawasumbua. Kuna tofauti gani kati ya daftari la kudumu la mpiga kura ambalo linatangazwa sasa, watu wanakwenda huko kuboresha taarifa zao, lakini na orodha ya mpiga kura ambayo watu wanaambiwa wakati ukifika mtu aende akajiorodheshe kwenye kupiga kura?
Ni sahihi kuna huo mkanganyiko wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo linasimamiwa na kuratibiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Lakini tuna orodha ya uchaguzi au orodha ya wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Daftari la kudumu la wapiga kura ni daftari ambalo linaratibiwa na Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya uchaguzi wa rais, wabunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo ukijiandikisha pale utapewa kitambulisho ambacho kitakuwezesha wewe kupiga kura kwa ajili ya rais, mbunge pamoja na diwani. Lakini kwenye uchaguzi wetu sisi, uchaguzi huu wa serikali za mitaa, uchaguzi huu tunaufanya kwenye ngazi ya chini kabisa ya serikali, kwa maana ngazi ya mtaa na ngazi ya kitongoji. Kwa hiyo sisi kwenye uchaguzi wetu tunaenda kuandaa orodha ya wale wakazi katika mtaa na orodha ya wakazi katika kitongoji husika. Kwa hiyo ukijiandikisha katika mtaa wako ndio utapata access au uwezo wa kwenda kupiga kura katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mtu anavyoenda kujiandikisha sasa kwenye daftari la kudumu au kuboresha taarifa zake kule itampa nafasi yeye ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa rais, mbunge na diwani. Lakini kwenye uchaguzi wetu huu wa tarehe 27 wananchi wanapaswa pia kujiandikisha kwenye orodha ambayo itakuwa uandikishaji wake unafanyika kwenye mtaa wake husika au katika kitongoji chake husika.
Ambayo hiyo itafanyika lini?
Hii kwa mujibu wa ratiba itafanyika kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka huu.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo wananchi mnaelewa sasa hapa kwamba Oktoba, kwa hizo tarehe alizozitaja mwanasheria hapa, ndio utakuwa wakati wa kwenda kujiandikisha kwenye orodha ya wale watakao kwenda kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali ya mitaa, hiyo ambayo tunapambana nayo kwa ajili ya wenye viti wa serikali ya mitaa pamoja na wenye viti wa vijiji. Nadhani niko sawa hapo.
Yes, uko sahihi.
Kwa hiyo yule mwenye kitambulisho cha kupigia kura ambaye anadhani ameshakamilisha masharti, kila kitumiki.
Kila kitumiki kwenye uchaguzi huu anapaswa pia, utapofika muda wa uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi huu, anapaswa akajiandikishe pale ili aingie katika orodha ya wapiga kura katika mtaa wake au katika kitongoji chake.
Okay. Sasa ninalo jambo lingine hapa ningependa utupatie, mnasimamia pia sifa za wagombea na kadhalika.
Yes.
Hebu tupitishe kidogo hapa.
Sifa kuu ya kwanza ni lazima uwe ni raia wa Tanzania. Mgombea ni lazima awe ana umri wa miaka 21 na kuendelea. Sifa nyingine, awe anajua kusoma au kuandika Kiingereza au Kiswahili. Sifa nyingine, awe ana shughuli yoyote halali inayomuingizia kipato. Na sifa nyingine ni lazima uwe ni mwanachama wa chama cha siasa na umedhaminiwa na chama hicho. Lakini sifa ya mwisho ni lazima uwe na akili timamu. Hizo ndo sifa zetu kuu za mgombea katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Hizo ni sifa, na ya mwisho ni lazima uwe na akili timamu. Kuna marekebisho ambayo yamefanyika, nadhani yamesikika na mengine hayajasikika vizuri. Nilitaka nipate ufafanuzi kidogo kwa niaba ya huyu ambaye anatutazama. Wagombea wa kupita bila kupingwa. Unajua kuna watu wengine ni mamasta, yaani akikaa namna hii pale anaweza akamcheki akasema yule wa chama kile yule ni kama hana nguvu sana, huyu nikimpatia bodaboda anaweza akanipisha. Yule mwingine nikimpatia kidogo pale hela ya kwenda kutengeneza mazao kidogo shambani kule anaweza kunipisha. Anawapangua wenyewe kabisa moja kwa moja, anabakia mwenyewe. Napata tetesi kuna marekebisho katika eneo hili, tunaomba ufafanuzi.
Ni sahihi hilo eneo, kuna marekebisho na maboresho pia.
Ndio.
Kwanza, huo utaratibu kwa sasa wa kupita bila kupingwa haupo. Kwa hiyo ikitokea siku ya uteuzi kuna mgombea mmoja katika hiyo nafasi, basi ule mgombea atatambulika kama ni mgombea pekee ambaye atapaswa kwenda kupigiwa kura. Kwa hiyo huyu mgombea pekee ataenda kupigiwa kura ya ndio au hapana, na atatangazwa kuwa mshindi endapo atakuwa amepata kura nyingi za ndio.
Okay.
Akiwa na kura nyingi za ndio ndo atatangazwa kuwa ni mshindi.
Na kama amepigiwa kura za maruhani tunazoziita sisi za maruhani, unapigiwa kura za hapana nyingi sana.
Basi huyo sio mshindi. Sio mshindi.
Yes.
Nafasi inabidi itafutiwe tena wagombea wengine.
Okay.
Yes.
Haya ni maswali machache ambayo nimeyauliza kwa ajili ya kuanza bashraf ya safari ya kuelekea mpaka wakati wa kufikia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kadiri nyakati zinavyokwenda, kila jambo moja katika haya utakuwa unapata ufafanuzi wake kwa kina, kwa ndani kabisa, na utakuwa unaweza kuelewa vizuri zaidi. Mwanasheria, kabla hatujaachana, kuna jambo lolote ungetamani mtu alifahamu?
Kikubwa ni wasisitize watu wote wenye sifa za kupiga kura, mchakato wa uandikishaji ukianza, wajitokeze kwa wingi wakajiandikishe ili waitumie haki yao vema ya kujiandikisha kupiga kura, na kisha siku ya kupiga kura waweze kuchagua wale watu ambao watawaletea maendeleo na kuwa kiungo muhimu kati ya mtaa na serikali au kati ya kitongoji, kijiji na serikali.
Jamani, mmesikia hiyo eh? Na hii ndio time sasa ya kuweka viongozi ambao mnawapenda, mnawahitaji na mnawaamini. Yaani time yenyewe ndio hii. Na bahati nzuri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameishatuhakikishia, jamani, hii ngoma itakuwa huru na itakuwa haki. Kwa wale vijana sasa ambao mara nyingi sana mnakuja kusema da tumechaguliwa na nini na nini, mjiorganize na nyinyi mtupe watu wenu mle ili muweze kuja kuwachagua sasa, ili mambo yaweze kwenda vizuri sana. Kazi yangu itakuwa ni moja tu, kupitia Wasafi Media, vyombo vyote vya Wasafi Media digital na kila mahali, sisi tutahakikisha unapata kila taarifa muhimu inayohusiana na masuala haya ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi ni David Rwekiza Rwenyagira, Big Daddy.